Juzi watu wawili, mmoja akaja ofisini kwangu, dada yangu namheshimu mno, anakuja anasema nimekuja kujitambulisha, naambia karibu, nimeona nikusalimie, nasema karibu sana, lakini nagombea. Karibu, maana ni haki yako na nashukuru umefika kunisalimia, lakini hasa milioni 5 hii hapa. Sasa ya nini sasa? Siwezi kuja kukusalimia mkuu wa mkoa na mimi nagombea alafu nikakuacha hivi hivi. Nikasema umekuja vizuri lakini umeharibu. Sasa hata nikiichukua, hebu niambie, nachukua alafu ili nifanyeje? Wewe unaongea na mwenyekiti wa mkoa vizuri, katibu wa mkoa, kwa kwenye kamati ya siasa pale, utawashawishi. Nikamwambia bwana, sasa mimi nikuombe dadangu, kwa heshima kabisa na kuheshimu sana, katende matendo mema ya kimungu. Kuna watoto yatima hapa, ungeweza kwenda hata ukatoa sadaka ukamuomba Mwenyezi Mungu akusaidie kwa hilo ulilo nalo jema, lakini sio kuniletea mimi milioni 5, nimevaa tai, nimependeza hapa, nikamshawishi mwenyekiti wa mkoa na katibu wa mkoa. Siwezi kukuitia TAKUKURU kwa heshima yako, naomba uende, mahusiano yabaki hivyo. Mimi nafikiri hayo siasa utakutana nayo. Mimi si mkuu wa mkoa na wewe si mkuu wa wilaya. Sasa watakuja wanaogombea gombea diwani wanasema mnatujadili kwenye kamati ya siasa na vitu vingine. Na Mheshimiwa Rais juzi katoa maelekezo kwa TAKUKURU, TAKUKURU ipo chini yako, shughulika. Mwingine anakuja baada ya huyo, kesho yake akaja akasema nimekutafuta sana, kila nikija ofisini wanasema haupo. Mimi bwana ni diwani, ndio nimekuja kwanza kukusalimia, lakini la pili nataka unisaidie. Nini? Unisaidie jina langu lirudi. Mheshimiwa Mwenyekiti, una kazi. Lirudi wapi? Nikigombea unajua majina yale yanarudishwa hapa mkoani ya madiwani. Kwa hiyo sasa mimi nilikuwa nataka unisaidie, hela yoyote utakayoitaka mimi nipo tayari. Wewe kazi yako hakikisha mimi nitaleta watu hawa wawili na mimi nitakuwa watatu. Yaani hao wawili ndio uhakikishe wanarudishwa, kwa sababu hawana nguvu ya kunishinda. Kwa hiyo mimi nahakikishaje? Yaani wewe nenda kakae na mwenyekiti. Kwanza mwenyekiti tunasikia ni rafiki yako sana. Ukimwambia wewe haya majina niliyotaka mawili yatarudi na la kwangu, hawa naenda kuwapiga asubuhi.